Pili. Kwa hiyo mashabiki wengi wa mkoa huu wa Morogoro wamepata nafasi ya kuja katika uwanja huu wa Jamhuri kuja kuanza harakati ya dakika hizi za kipindi cha kwanza. Kama kawaida, akiwa anaonekana mwamuzi kabambe, mwamuzi ambaye anajua nini ambacho anakisimamia katika sheria zile 17, Ramadhani Kayoko, Ayub Ruben Lianga, Engineer Hersi Said, rais wa Yanga naye yupo hapa kusupport jambo ambalo lina anikizwa leo na wachezaji hawa pande zote mbili.
Kwa kumbukumbu tu, kwenye mchezo uliopita hapa ambao ulipigwa katika uwanja wa Sabasaba, Kibwana Shomari, Team Kibwana wao walifanikiwa kushinda goli 3 huku Team Dickson Job wakipoteza kwenye mchezo ule. Leo hii ni maswali yanaulizwa. Je, Team Kibwana wanakwenda kuendeleza ubabe wao ama Team Dickson Job wanakwenda kufuta kile ambacho kilikuwepo kwenye msimu uliopita? Na mashabiki wamejitokeza ili waweze kuona kile ambacho kitakwenda kuonekana hii leo
Haya, ukiwa wameitwa manahodha hao, Festo Kalala Mayele akiwa anapigiwa shangwe hizo.
na namna ambavyo ilivyokuwa.
Haya, ni 4-4-2 kama kawaida, Metacha Boniface Mnata ya timu ya Kibwana Shomari wamesheheni, si mchezo.
Watu wamesheheni
Haya, kwa upande wa Team Job ambaye inasemea na kocha Ali Kamwe, namwona Ali Kamwe Twaruba Kiduku alikuwa anasema atamkaba Fiston Mayele mwanzo mwisho. Naam, mwamuzi Ramadhani Kayoko akianzisha pambano hili katika uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro.
kupatumia kama njia ili aweze kufanya vyema katika dakika hizi za mapema kabisa.
Ayub Ruben Lianga, mpira unakwenda nje.
Oh!
Kibwana shanyanyuliwa ule mpira kumtafuta Simon Msuva, anakataa ile mpira unaondoshwa kwenye hatari. Ikiwa nzuri, anajaribu kuingia nayo ndani tena huku, nafasi nayo kwa kile mpira unatolewa nje kona.
Kwenye lile ombwe la kupata goli
Haya, anajaribu kucheza tena mpira ule, weka mpira moja ndani sasa, Festo Kalala anabatali alikwisha otea.
wanapushi mpira katikati mwa uwanja, lakini bado yanatafutwa yale ambayo yanaonekana yanaweza kutoa faida kwa timu zote mbili, na bado wanajitafuta, lakini mpira
Israel Patrick Chirobrey kwenda kukamata mlinda mlango Beno David. Haya, jaribu kuingia nao ndani tena, Abdul Hamid Suleiman, Showboy, Said Hamisi Juma, Demla kamata kule mlinda mlango Metacha Dickson Job, Festo Kalala Mayele, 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 mpira anakwenda nje, off target. Alitoka Metacha Boniface na Kibwana Shomari jaribu kupita nao kwa sasa, Kibwana anaingia nayo, Kibwana Shomari, Kibwana, mpira unatolewa nje kona, weka kona moja ndani huko, Beno anakwenda kukamata ule mpira, Muzamilo jaribu kuiweka pembeni huko, weka mpira moja mrefu, lakini unakwenda nje off target,
salale iligizwa hiyo, akamchungulia kipa amekaa eneo gani
lazimisha kupita kule. Mayele anapita, anafanikiwa.
hapo, mchawi mbio
Festo Kalala Mayele, Engineer Hersi Said bado, pasi nzuri imefika kwa Abdul Hamid Suleiman Sopu, Ayubu Ruben, Mayele, Mayele, mpira unakwenda nje, mpira hukujaa vyema katika mguu wake ule wa kushoto.
ilizungushwa ikajaa kwenye mguu wa Mayele, lakini
Coach Ali Kamwe, kocha team Dickson Job, kwenda kucheza ule mpira, weka mpira moja ndani tena, ugonga kichwa mpira wake mata goalkeeper Beno David Kakolanya.
oh,
Hersi Said, oh, hey, hey.
iwekwa gambani pale,
Boli ipo inatembea kwa Engineer Hersi, jaribu kucheza tena huko Said Hamisi Juma, ndiye mnaweka cross moja ndani kule Mayele.
imekuwa nyepesi kwa mlinda mlango.
Wanataka kumuona Fiston Mayele akitetema, jaribio lake lingine hilo hapo. Huko Abu Twalibu Msheli, wana Morogoro hao. Showboy Mayele, pasi imekaa katika njia sahihi sasa, inawekwa mpira moja ndani ndani ya Kababo.
Abdul Hamid Suleiman Sopu na tabasamu likiwa linaendelea namna hiyo, pasi nzuri ametoka kama ilivyo kwake, ametacha Boniface Mnata, mpira unaingia ndani ya kamba. Kocha Ali Kamwe akiwa anashangilia timu Dickson Job. Abdul Hamid Suleiman alimchungulia tu Metacha akauweka ndani ya kamba. 1-0.
Walisema Sopu hawezi enda mbali na akafunga. Anawauliza hapa ni wapi? Wanaokota kwenye nyavu mpira ule.
Suleiman Sopu na Walter Harrison katika benchi la team Dickson Job. Said Hamisi Juma Ndemla. Said Hamisi Juma Ndemla. Hehe. Sifa ya Said Hamisi Juma Ndemla ni kupiga mashuti ya namna hii nje ya 18.
Hiyo hapo alimchungulia yuko wapi Metacha. Metacha alisafiri lakini aliambulia tu.
Anakuja nayo Fisto Kalala akaiweka ile. Ayub Ruben Lianga. Hiyo hapo nafasi, cheza Metacha.
Cheza.
Boniface Mnata. Shiza Ramadhan katika jaribio lake lile.
Aliujaza Fiston Mayele ukafika. Alipofanya jaribio la kuhitaji kuukwamisha ule mpira nyavuni.
Fisto Kalala Mayele. Kadi ya njano inatoka kwa mwamuzi. Inakwenda kwa Lusajo Elukaga Mwaikenda.
Hiyo Mayele alikuwa anamkimbiza Lusajo akaja, lakini kaona bora lawama kuliko fedhea.
Wape tabasamu. Ayub Ruben Lianga. Wapoteza nafasi huku. Kwenda kupoteza nafasi ya wazi ile ya kuandika bao la pili.
Yanga aliujaza mpira, lakini yule ambaye anakwenda kufanya maamuzi
Tepsi Evans. Hey. Almanusura ule mpira umekwenda nje.
ilikuwa Tepsi Evans kwa guu lake la kushoto aliuweka kule juu anapotagia njiwa.
Hawakujipanga vyema. Fisto Kalala Mayele. Fisto Kalala Mayele.
Oh!
Kapoteza nafasi Fisto Mayele. Fisto Kalala Mayele.
Alijaribu kuingia akapepetana pepetana, jaribu kuweka pembeni kule, lakini haukwenda pale ambapo yeye
Chiro Obrey. Jaribu kuweka mpira moja ndani sasa, nafasi kwao. Inawekwa chini lakini anakataa. Poteza nafasi timu Kibwana Shomari. Kwenda kucheza ule mpira lakini amebabatiza huku bado kupita ni ngumu. Lakini jaribio ni muhimu. Abdul Hamid Suleiman Sopu.
ulikuwa unapigwa msako.
Tepsi Evans. Jaribu kuweka cross moja ndani huko. Yuko pale chini wamekwenda kugongana.
Wachezaji wawili, timu Jobu na timu Kibwana Shomari, wote wapo chini.
Ilikuwa mbaya sana ile. Ilikuwa mbaya sana ile.
Hiyo ilijazwa, ilipambanisha, lakini walikosa mpira,
Kinachopatikana kupeleka kwenye uzazi salama kwa kizazi bora. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika mchezo huu. Wahisani, mchezo ambao nasema wape tabasamu.
lakini bado hapo hapo pinzani wao nao huenda wakarejea kutoka nyuma wakafanya comeback ya kibabe.
Haya, walinda milango Hussein Salum Masalanga. Naam, dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo kati ya timu Kibwana Shomari na timu Dickson Job katika uwanja huu wa Jamhuri hapa Morogoro. Kashaitambaliza ile Zimbwe lakini akataliwa huku, bado anajaribu kuingia nao ndani. Sai Mohamed Hussein Zimbwe. Zimbwe! Oh, kwa kisigino mpira anakamata mlinda mlango huku. Said Hamisi Juma kwenda kucheza Israel Patrick Mwenda. Lianga anakataliwa kule, anajaribu kucheza tena huku. Shito!
Bao la pili. Bao la pili hapa wanaweka ndani ya kamba timu Dickson Job. Ilikuwa ni kama kunyang'anyia tu ule mpira. Abdul Hamid Suleiman Sopu yuko serious na boli na mchezo, anaandika bao la pili.
Yameanza kuonekana yale ambayo wapenda soka wameyafata hapa. Ali Kamwe, kipi kingine anauliza, yapo wapi yale maneno ambayo mlikuwa mkiongea kwamba mtatufunga?
Kibwana Shomari naye amekwenda nje, ameingia Kevin John. Zawadi Mauya, Kevin John wako ndani kwa timu Kibwana Shomari. Kufanyika mabadiliko, anakwenda nje Hassan Dilunga, kwenda nje Hassan Dilunga. Inaweka mpira moja mrefu, lakini kuna jaribu kucheza tena huku, jaribio zuri. Suva jaribu kuondoka nao sasa. Simon anamcheza ndivyo sivyo, ni foul. Anaambia namna gani?
Likwenda akaweka reli ile. Suva akaendelea kung'ang'ania mpira, katamba, lakini mwamuzi
Hussein Pazi na Sure Boy.
Clement Mzize, nyota anayekipiga kwenye kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, naye anatambulishwa mchezoni.
Haya, Mayele anaambia niwekee hapa Festo Kalala. Mayele anajaribu kuondoka nao huku, Festo anakataliwa na Bakari Nondo. Mayele anajaribu kupita huku, kibuyu kinalia pale, lakini kwenda kuondosha mpira Abdallah Haji Shaibu. Kichuya akashaiweka pembeni huku, anajaribu kusogea tena timu Dickson Job katika eneo sahihi, inaweka tena Mayele! No! Alikuwa anasubiri tu ule mpira Festo Kalala Mayele, lakini umetolewa nje.
Sentimita chache kutoka kwenye goli.
Fiston Kalala na Abdallah Haji Shaibu kwenda kubabatiza mpira Fiston Mayele. Watu wanataka Mayele ateteme.
Watu wamemisi kuona mtetemo wa Mayele.
Oh, Taharubaha Kiduku Dix, I mean Dennis Nkane anaingia kwenda kwenye bench. Shiza Ramadhani Kichuya na Hussein Pazi. Riante Lusajo yuko ndani. Taharubaha Kiduku bondia huyo katika boli naye yumo huyo hapo.
Swa Kiduku ametambulishwa mchezoni.
Bwana Morogoro. Haya, jaribu kucheza sasa huku. Anakuja nayo boli ile. Weka katika njia nafasi Kevin John anakuwa mbali tena kapira pale.
Oh!
Msuva anauweka ndani ya kamba bao la kwanza kwa timu Kibwana Shomari. Simon Msuva anauweka kambani kule. Hiyo hapo ilikuwa ni miongoni mwa nafasi Kevin John, cross yake ikaenda kusukumizwa taratibu kwenye lango lile la Dickson, la team Dickson Job, na kuandika bao la kwanza kwa timu Kibwana Shomari 2-1. Mashabiki wa Yanga hawa hapo kiwa wanafurahi kweli kweli. Godlisten Chicharito wanakucheza sasa. Feston Kalala Mayele, Mayele bado anajaribu kucheza mpira Mayele, lakini kwenda kubabatiza ule mpira huko, anaondosha Zawadi, anakatiliwa tena Mayele. Feston Mali inakataa kila kijaribu. Fiston Kalala Mayele anawatafuta kweli kweli. Mayele mpira kwenda nje. Katika benchi huko walikuwa wanasubiri tu Mayele afunge. Umma wa mashabiki kutoka maeneo tofauti tofauti, Kiunda kule Sua, Morogoro, wapo hapa.
Kija kushuhudia burudani, lakini wengine ikionekana wanaingia.
Kwenye dakika hizi ambazo bado mpira unaendelea kuchezwa. Oh, mambo ya toa kiduku hayo.
Haya, Msuva tena. Msuva anajaribu kuingia ndani tena, nafasi, bao la pili. 2-2 wana scoreboard. Simon Msuva anafunga bao la pili. Ana level Simon Msuva. 2-2. Watu wanajiweza bwana, wanakimbia. Abdul Keyenge miongoni mwa timu Kibwana Shomari. Hiyo hapo Msuva alikuwa anafanya kazi kubwa kumwandaa mlinda mlango.
Naam.
Tazama ilivyokuwa hiyo hapo.
Iliingizwa Msuva akapeleka kushoto.
Bao ni 2-2. Lawena Nsonda akiwa anafurahia vile vile. Meida Yanga on fire wako Morogoro. Hey. Festo Kalala Mayele bado anachechemea. Anakwenda nje, toa Rubaha Kiduku. Bila shaka kuingia kwake chachu ya magoli kurudi. Twaha Rubaha Kiduku amefanya kazi nzuri. Hatimaye pambano limemalizika.
Hakika
Jambo la hisani, jambo zuri kwa jamii, jambo la kupendeza kweli kweli. Anachezwa penalty, ameitoa nje. Ameitoa nje ile penalty. Alipiga vizuri hivi lakini kimasihara mno, lakini kwa ufundi pia.
enzi zako ulikuwa unazipiga vyema zile kidedea.
Hatari kweli kweli, anakwenda kusujudu ama kusikitika. Timu yako inakwenda kupiga mkwaju wa penalty hiyo sasa. Inafungwa penalty moja nzuri na shughuli imemalizikia hapo. Mikwaju minne ya penalty kwa timu Dickson Job. Team Kibwana Shomari wakipata mbili, wakipoteza mikwaju miwili. Shughuli inakuwa imeiva namna hiyo katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Furaha ni kubwa kwa timu Dickson Job, wale wale ambao walikuwa wanaongoza katika dakika 90 zile.
Hatimaye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.